Serikali yetu tutaendelea kuhakikisha tunaboresha sekta zote ikiwemo sekta mama ya elimu ndani ya nchi yetu. Naamini wako watu walidhani tusingeweza kuyafanya haya tuliyoyafanya. Walisema, na wenyewe tulikuwa tunasikia. Sisi tuna masikio marefu kidogo na tuna macho yanaona sana kidogo. Tulipoingia walitutikisa kidogo kwa maneno, lakini hatukutikisika. Na sisi tulikuwa tuko strong enough kwa kweli. Walisema wacha tuone hawa si wameingia, kwamba wataweka hata tofali, watamaliza miaka 5 hawatoweka hata. Walisema sana, yaani kulikuwa na maneno ya kebehi mengi sana dhidi ya rais wetu, lakini sisi tukasema hatutasimama jukwani tupige kelele, tutajibu kwa vitendo. Vitendo vina sauti. Dokta Mwinyi oye! Walipoona tunaanza kuweka mabati yale, wakaanza kulalamika, wakasema nchi haifai pesa mbili, kila unapopita pamezungushwa mabati. Jamani, kitu kizuri si kinafichwa? Hata biharusi kuona enda kuoa kwanza haiko hadharani, si ndivyo eh? Anafungiwa ndani huko, hata ukifika unamtizama ndiye siye huyu kwanza. Tulipofungua mabati wakaanza kuona ile habari yetu, wakaja na hoja nyingine: nyinyi mnajenga magorofa ya walimu mnao. Kama tumeweza kujenga tutashindwa kuajiri walimu kweli? Nitaeleza hapa. Nazungumzia sekta ya elimu tu, hiyo imekwenda kwa sekta nyingine nyingi tu. Baadaye wakafika pahala wakawa wamenyamaza sasa, wanatafuta cha kusema, lakini tumewaziba mdomo, na niwahakikishie hawa tutaendelea kuwaziba mdomo sisi kwa vitendo. Ada ya mja hunena, muungwana ni vitendo. Sisi sio wababaishaji. Sisi tumekusudia kuitumikia kwa dhati Zanzibar. Daktari Hussein Mwinyi amekusudia kuwatumikia Wazanzibari kwa dhati ya nafsi yake. Na niwahakikishie, kila siku zinapokwenda tunasema yajayo ni neema zaidi.